Waheshimiwa wabunge, jambo la kwanza kabisa ambalo nitalizungumza kwenu ni barua mahususi ambayo bunge tumeandikiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa wabunge, nimepokea barua kwa niaba yenu nyote ikiwa ni salamu za shukrani kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa uzito wa barua yenyewe naomba niwasomee. Mheshimiwa Rais anasema hivi: nimepokea kwa furaha taarifa kwamba Bunge, sasa kwa sababu alikuwa ananiandikia mimi kwa niaba yenu, anasema bunge lako tukufu siku ya tarehe 26 Mei 2022 lilijadili na kutoa azimio la kunipongeza kwa kutunukiwa tuzo ya Babacar Ndiaye Trophy 2022 ambayo hupatiwa rais wa nchi za Afrika zinazofanya vizuri katika miradi ya miundombinu ya barabara. Na kuomba wewe binafsi pamoja na wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpokee shukrani zangu za dhati. Tuzo hii imekabidhiwa kwangu, lakini ni tuzo ya Watanzania wote. Na kwa kipekee kabisa ni tuzo ya waheshimiwa wabunge kwa kutambua mchango wenu katika kusimamia miradi. Ngoja nirudie hapo. Na kwa kipekee kabisa ni tuzo ya waheshimiwa wabunge kwa kutambua mchango wenu katika kusimamia miradi, matumizi sahihi ya fedha za miradi na kupitisha na kusimamia bajeti ya serikali. Hivyo ninaomba Watanzania wote wafurahie tuzo huku tukiendelea kusimamia, kuilinda na kuitunza miundombinu yetu kwa maslahi yetu ya sasa na ya baadaye. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania na kazi iendelee. Imesainiwa hapa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi tuna kwa sababu jibu la shukurani huwa ni karibu, kwa hiyo karibu sana Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa haya ambayo umeyasema. Na sisi tunakutakia kila laheri katika utendaji kazi wako, na tunaamini hizi tuzo zitaendelea kuja nyingi nyingi katika sekta nyingine pia ambazo unafanya kazi kubwa sana, na sisi kama wabunge na wawakilishi wa wananchi tunatambua kazi hizo nyingi na tunaendelea kukupongeza na tutaendelea kufanya hivyo kila mara.
Patrick Mission ni shule ya Watanzania na wahitaji ni jamii yetu. Hii ndiyo Patrick Mission High School, mabingwa wa masomo ya sayansi, matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2022. Pia mabingwa wa masomo ya biashara na masomo ya lugha na sanaa kimkoa na kitaifa, kidato cha 6 miaka 4 mtawalia. Imeshika nafasi ya 7 mkoa wa Dar es Salaam, matokeo ya kidato cha 6 mwaka 2021. Imetoa mwanafunzi wa 3 aliyeongoza masomo ya biashara kitaifa mwaka 2020 na wa kwanza kitaifa masomo ya lugha na sanaa mwaka 2018. Shule imeshika nafasi ya 11 kitaifa na ya 4 kimkoa somo la fizikia. Imefaulisha daraja la kwanza, la pili na la tatu tu. Pia imetoa wanafunzi watatu wa daraja la kwanza nukta 7. Wanaendelea kupokea wanafunzi wa kidato cha 5 kwa michepuo ya biashara, lugha na sanaa. Nyote mnakaribishwa.